Taarifa za kupata Aston Villa bwana, asubuhi juzi alinipigia simu akiwa uwanja wa ndege kwamba anakwenda Uingereza. Nikamwambia safari njema kijana, nikampa wosia pale kidogo, amekwenda sasa, amekaa kule. Jana usiku ameniletea, akanipigia simu saa 6 usiku kwamba baba, mambo yangu huku yamefanikiwa, kwa hivyo sasa hivi mimi ni mchezaji wa Aston Villa na sio mchezaji wa Genk. Kwa hivyo nilipata taarifa hiyo saa 6 usiku, nikawa na furaha sana. Nikawa na furaha sana kusikia kwamba kijana wangu kasajiliwa na Aston Villa, lakini zaidi zaidi ligi ya Uingereza, English Premier League. Nikafurahi kweli, nikalia machozi, nikafungua wimbo wangu wa mwaka 55 tulikuwa tunacheza zamani, nikawa nacheza na huku nalia kwa furaha.
Hongera sana. Na usiku wa jana mzima imekuwaje kwako?
Kwa kweli nimelala asubuhi na bahati mzuri saa 1 wameniamsha waandishi wanakuja na wenyewe kuja kunioji kama nyinyi, lakini nililala nimechelewa sana kwa kufikiri kijana wangu wa kwanza kucheza mpira kwenye English Premier League na Mtanzania wa kwanza. Kwa kweli nilifikiri mawazo mengi kwamba ndoto zake alizokuwa akizitaka kucheza English Premier League hasa Man U, lakini kama sio Man U amekwenda Aston Villa, ndoto imetimia kwa 90% kwamba kucheza English Premier League. Akishafika Man U basi sasa ndio atakuwa ametimiza 100%. Nilifurahi sana jana.
Na ndoto ya Samatta kucheza EPL ilianza wakati gani?
Ndoto yake yeye ilianza toka zamani sana. Naona toka yuko Mbagala Market, kwa sababu michezo ya Manchester United alikuwa akiangalia kweli. Alafu akawa anasema la, na mimi siku moja ningefika huku, watu wengi namna hiyo wamejaa kwenye kibanda umiza wanaangalia wachezaji, na mimi kama ningefika pale ingekuwa. Lakini Mungu akasema we ngoja, utakuja kufika, mradi maadili ya mpira utayafuata, utafika. Kweli kijana kajitunza sana sana mpaka kufika hapa alipofikia sasa hivi. Sio kitu rahisi kwa sababu ni kijana mdogo. Sasa kufuata maadili ya mpira mpaka kufika hapo ulipo, kwa kweli amejitunza na amejitahidi sana, na Mungu amemjalia pamoja na madua ya Watanzania wengi ambao walikuwa wanamuombea afanikiwe. Alikuwa msikivu kama mimi baba yake, kwa sababu mimi bahati nzuri nilikuwa askari polisi na mama yake naye alikuwa askari polisi. Kwa hivyo kijana alikuwa na discipline ya kipolisi polisi tu, akiambiwa kitu kwanza anafanya, maswali baadaye. Kwa hivyo hakuwa kijana mbaya, alikuwa kijana mtii. Alafu kati ya vijana wangu ni hao wawili, Mudi Mohamed Samatta ambaye anacheza KMC sasa Kinondoni, na huyu mbwana. Wao ndio vijana wangu ninaoona mimi watii, kwa sababu na kweli wanacheza mpira katika nini tofauti, lakini wanafuatilia sana maelekezo wanayoelekezwa na wazazi, hata watu waliowazidi umri au wale wanaotakia mema, wanafuata maelekezo yao. Sasa na huyu naye hivi hivi alikuwa toka yuko kwenye timu za mtaani hapa za Kimbangulile za mtaani, mara Mbagala Market wakamuona wakamchukua kucheza katika ligi daraja la 4 la mkoa wa Dar es Salaam. Baadaye amekwenda African Lyon, yani Mbagala Market ilivyonunuliwa ikaitwa African Lyon, akaenda pale mara Simba, Simba TP Mazembe, TP Mazembe Genk, na sasa hivi yuko Aston Villa. Alikuwa ni kijana anayejielewa kusema ule ukweli, na uelewesho huo tumempa sisi wazazi kwamba jielewe, utakwenda mbali. Usipojielewa, ukifanya fanya yako tu ya ovyo ovyo, usiposikiliza ya wazee au ya watu wakubwa au wale wanaokutakia mema, huwezi kwenda kokote. Lazima usikilize ya watu wanaokutakia mema na wazee. Kwa mfano yeye alikuwa mcheza mpira, makocha, viongozi, mameneja, manani, ukiwasikiliza hao utakwenda mbali. Leo ukifanya barabara tu, basi utaishia njiani. Kwa hivyo ni kijana mtulivu.
Kwa kweli, na ndio maana kafika sehemu hii aliyofika leo.
Wewe mzee Samatta, ulishawahi kuamini siku moja Samatta atafika hapo alipo sasa hivi?
Kwanza nilikuwa sijui kama atacheza mpira, kwa sababu kaka zake wote wamecheza mpira kama yeye alivyocheza mpira. Naona wengi wameishia kucheza ligi tu ya daraja la kwanza hapa. Kaka zake wote karibu wa juu wale wamecheza katika ligi ya Tanzania, ligi kuu, katika timu tofauti tofauti wote. Naona sasa hao wawili ndio wameleta utofauti sasa, kwamba Mudi pamoja na Mbwana wao walicheza katika ligi ya VPL hapa mpaka sasa hivi. Mmoja ambaye ni mdogo kuliko wote amepaa kwenda juu. Hakuna mtu aliyekuwa anategemea kwamba atafika kwa nani. Kuna kitabu chake nimekiandika kimoja cha Mbwana Samatta. Kuna picha mle ambazo tulikuwa tunapiga anafanya mazoezi Coco Beach. Hatukujua atafika wapi. Na ufanyisha mazoezi Coco Beach. Haya, na ufanyisha mazoezi kwenye uwanja wa mpira pale, kama umeona vijana wameweka magoli ya miti, na ufanyisha mazoezi pale. Hakuna mtu aliyejua kusema, hata yeye mwenyewe hakujua. Lakini alivyoanza kufika African Lyon na Simba akaanza kujitilia mashaka, na mimi nikaanza kumtilia mashaka kwamba huyu atakuwa mbali. Nikawa nampa maadili kikamilifu ya mcheza mpira anatakiwa awe namna gani. Mimi mwenyewe nilikuwa mchezaji mpira na nimecheza mpaka kwenye timu ya taifa mwaka 64, na nilikuwa mchezaji bora wa Tanganyika wakati ule tuko Tanganyika. Mzungu wa kwanza kuja katika nchi hii kufundisha mpira alikuwa Milan Selebek. Baada ya mashindano ya majimbo, yani mikoa mwaka 64, akaambiwa yule mzungu aliyekuja kufundisha kwamba bwana, hapa umechagua wachezaji, tuchagulie mchezaji bora. Akanichagua mimi kuwa mchezaji bora wa Tanganyika. Naona mzungu. Kwa hiyo kijana naye amefuata mkondo ule ule wa maadili yangu mimi, kwamba kuacha mambo ya anasa, pombe, wanawake ndio yanaharibu sana. Haya, kukaa kwenye vijiwe visivyokuwa na maana, unavuta bangi, unavuta madawa ya kulevya. Naona hivyo nilimkataza, kwa kuwa akija hapa ndani sisi wote ni mapolisi, hakuwa anaona vitu vya ajabu ajabu kutoka kwa familia yake, baba na mama ambao wote tulikuwa mapolisi. Naona mimi nilikuwa ofisa polisi na mama yake alikuwa inspector wa polisi. Hakuwa anaona mambo ya ajabu ajabu. Kwa hivyo alilelewa katika medani ya discipline mpaka hapo alipo, ana damu ya discipline katika damu yake. Kwa hivyo huwezi kumuudhi Mbwana akakasirika hata siku moja, au ukimfanyia vibaya wala hakasiriki, kwa sababu anajua baba na mama wameambia hakuna kukasirika, au unapoudhiwa ondoka basi.
Mzee, ulikuwa unacheza nafasi gani wakati wako?
Bahati nzuri vijana wangu wengi wamerithi namba yangu. Mimi nilikuwa nacheza namba 10, na ukicheza namba 10, zamani Pele alikuwa anacheza namba 10, na mimi nilipewa jina la Pele hilo nilivyokuwa naujua mpira. Nilipewa jina la Pele lakini nikalikataa. Ndio maana hukumsikia mchezaji yeyote katika nchi hii anaitwa Pele, kasoro wa Mafutano wanamuita Pele wa Mwanza, lakini mimi jina hilo hapa nililikataa la Pele, jinsi nilivyokuwa nikujua mpira. Kwa hivyo nilikuwa nacheza namba 10 na mimi kama anavyocheza Mbwana katika timu nyingi akienda, anacheza namba 10, timu ya taifa anacheza namba 10, captain, unaona. Kwa hivyo na mimi nilikuwa nacheza namba 10 ya kwanza ya mkoa wa Dar es Salaam, alafu ya timu ya taifa. Tumecheza na kina Kilomoni, kina Kitwana Manara hawa kama mnajua, kina Emil Kondo, taxi driver mmoja yuko posta ya zamani pale. Naona tumecheza na watu wengi ambao wengi wametangulia mbele ya haki, lakini nilikuwa nacheza namba 10.